Tunahitaji viongozi watakaochaguliwa kwa kura. Hatutaruhusu masuala ya kupita bila kupingwa. Chama chetu kimeruhusu kila mtu aanze kutia nia kuomba nafasi anayotaka kwenye kila mtaa anaohitaji. Niwaombe, sitohitaji kiongozi yeyote ambaye atakuwa anapiga simu anasema nimeibiwa kura. Watanzania na Wanambeya wamechoka neno kuibiwa kura. Hawahitaji hayo mambo. Wewe unayegombea uwe mstari wa kwanza kunyosha pale, kwa sababu uko tayari kuwahudumia wananchi. Yeyote atakayeiba kura, kabla hajaiba kura yetu hata moja, aibiwe yeye mwenyewe. Kuna mambo matatu: kuna uchaguzi wa haki, kuna uchaguzi wa nusu haki na kuna uchaguzi haramu. Lakini akasema itategemeana na aliyesimamia uchaguzi na anayetangaza uchaguzi. Juzi mama amemtengua, si mmesikia? Yamkini amemtengua kwa njia njema baada ya kelele za kwetu, lakini tunataka yamkini pia akamtengua kwa sababu ya mtego ili tubweteke. Chadema tusibweteke, Chadema tusibweteke. Lakini ile kauli Nape aliitoa kwa Samia, aliitoa kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano. Niwakumbushe kauli yake. Samia aliwahi akasema hata mkipiga kura kwenye vyama vingine vya siasa, CCM itaunda serikali. Hakusema, alisema. Tafsiri yake nini? Kwamba ukiipigia Chadema yeye wataiba, wataunda serikali. Mwaka huu tumesema ole wao, ole ya kwetu, hatutamwacha mtu salama, kila mtu abebe haki yake. Dawa ya moto ni moto, kulialia hatupendi makamanda. Makamanda vibosi. Kwa hiyo ndugu zangu wana Chadema, niombe tusiwatukane wenzetu wa Chama cha Mapinduzi. Tusiwatukane, tusiwakejeli, badala yake tuwaonee huruma, kwa sababu hawakutegemea kama sukari tunaweza tukawa tunanunua bei moja. Yamkini walifikiri CCM wana bei yao 2000, Chadema wana 5000. Badala yake tunapigwa wote, ile mbele kwa mbele na tuhusu wote. Hivyo hatupaswi kuwatukana, tunahitaji tuwaonee huruma na badala yake tuwaombee kwa Mungu. Kwa hiyo ndugu zangu wa CCM mlioko hapa, mimi nimekuja kuwaomba njoni Chadema tuunganishe nguvu, tukiondoe hiki chama ili tutengeneze chama kingine na serikali ya Chadema, ili tuishi katika taifa letu tukiwa tunakunywa maziwa na asali. Makamanda vibosi, haya magumu tunayopitia tunapitia wote. Ninyi mmewahi kuonja hapa, mlikuwa na mbunge Sugu, si ndio? Kipindi ninyi mnaongoza, Sugu yuko hapa, alitengeneza barabara kilomita 90 za lami kwenye mitaa mbalimbali. Kaangalieni saizi wanatengeneza wapi? Ndio wanagundua jua limeshakucha. Ndio wanahitaji watolewe kwenye uchaguzi, watolewe madarakani ili tutengeneze serikali. Jiji hili Sugu akiwa anaongoza, tuna majiji matano kwenye nchi hii. Jiji la Dar es Salaam, jiji la Mwanza, jiji la Arusha, jiji la Mbeya, matano. Jiji hili lilikuwa linashika nafasi ya kwanza kwenye usafi. Kaangalieni sasa hivi jiji hili ndo la mwisho, ni chafu kuliko majiji yote. Alafu lina spika wa bunge anatoka hapo. Mnataka tusemaje? Mnataka tusemaje? Ndugu zangu, anaweza huyu tukamuondoe kwenye sanduku la kula. Kwa ni waombe sana sana ndugu zangu, asiwepo mtu wa kulia. Mwaka huu kwenye uchaguzi tunatoa tahadhari. Wamesema mahabusu na magereza wana haki ya kupiga kura, kwa hiyo watapiga. Nataka niwape tahadhari, yamkini hamjui. Mwaka huu na uchaguzi mkuu ujao mwakani, mahabusu na magereza na waliopo gerezani watapiga kura. Kwenye vituo sijaona vituo vilivyoandikishwa vilivyotajwa maeneo magereza yalipo. Mfano sisi tuna Rwanda, sijaona kama hicho kituo cha Rwanda pale gerezani kipo. Naelekeza viongozi wangu wa jimbo kuangalia, kwa kuwa kwenye kanuni kunasema mahabusu na walioko gerezani watapiga kura. Je, wale waliopo gerezani sisi kituo chao kiko wapi na wakala tutawekaje? Makamanda Bibosi, makamanda Bibosi, ili tusije tukaibiwa. Jambo la pili, nimepata taarifa kwamba watatumia wanafunzi wa shule mbalimbali aidha za wazazi kujiandikisha ili waje kupiga kura. Oh, hatutawaacha salama. Tunaotahadharisha wazazi, mliwapeleka watoto wakasome shule wakaangalia kilichowapeleka. Tukikutana nao kwenye 18 zetu, hana haki ya kuandikishwa na ameandikishwa, tusilaumiane. Makamanda Bibosi, Makamanda Bibozi, mko tayari? Mimi ndo namaliza hivi. Mko sawa sawa? Kuna vizimba vimewekwa hivi ya mwisho hii. Sijui kama kwenu vipo na lakini nimeangalia kwenye document ya halmashauri ya jiji. Kuna vibao vipo hapa kinaonyesha barabara au ya Saraga au vipo maeneo yenu. Mnajua gharama yake? Kwenye jiji hili kibao hichi kimoja bajeti yake nimeona wameweka kwamba pale chini kimetumia mifuko miwili ya simenti. Sasa ninyi tujiangalieni tu, geuka tu kibao kama kikiona, katikisa eti pale chini pana mifuko mingapi ya simenti? Mifuko elfu ngapi? Mara mbili. Vipo vibao vingapi kwenye halmashauri yako? Lakini wanakwambia kila kibao lile lichuma limenunuliwa kwa shilingi 50,000. Wametupiga ngapi? Walienda tu kwenye vyuma chakavu wakachukua 2,000 wakawapa, vingine waliokota. Lakini pana mambo ya ajabu ya ajabu kwenye jiji hili. Wote tupaze sauti. Haya mahangaiko sio ya Chadema. Wewe unayepuuzia siasa unapuuzia maendeleo. Maeneo yote yaliyoendelea ni yale yaliyoongozwa na upinzani. Mbeya ilikuwa inaendelea na imesifika kwa sababu mbunge wa upinzani alikuwepo. Tunduma ilisifika kwa sababu mbunge wa Chadema alikuwepo. Mbozi alikuwepo. Iringa alikuwepo. Kafananisheni na Mbeya vijijini, kafananisheni na Busokelo ambayo wanasema CCM na ni baba na mama. Hapa ni mahala pa wajanja. Tunaposema mkoa wa Mbeya tunategemea hapa, si ndio? Tunaposema kanda ya nyanda za juu kusini, makao makuu yake ni wapi? Kalinganisheni jiji letu na Dar es Salaam. Kalinganisheni jiji letu na Mwanza. Kwetu Matatu naona barabara kuu. Mama ameagiza pale Dar es Salaam biashara zifanyike masaa mangapi? 24. Ili jiji saa 12 mmeshafunga hapo, hakuna kinachoendelea. Ichagueni Chadema, itakapofika italifanya ili liwe jiji kweli kweli. Mataa yote humu ndani humu, barabara zote za mitaa ziwe na mataa ya kuonyesha usiku na mchana, ili wana Mbeya wafanye biashara zao usiku na mchana. Hapa ni lango la uchumi. Hii leo tusipokubaliana, ninatoa siku 3 mama yule arejeshewe nyumba yake. Asipofanya hivyo, nitahamasisha wananchi wote wa Iganjo wote tuende kwa mama yule akapate haki yake ya msingi. Sio sawa sawa. Yule mama hakuzaliwa vile, hakupenda we vile. Fikiria angekuwa ni mama yako wewe. Beba ule ugumu, beba yale maisha yanayohangaika. Vyombo vya habari vimepiga kelele mara kadhaa. Watu tumeshupaza shingo. Tuko hapa, mwenzetu anahangaika hapa, tumeshupaza shingo. Leo tukitoka hapa, mimi naenda kushuhudia hiyo nyumba. Niende nikaone kabisa. Na lakini mtu mwenyewe aliyenunua, hata kama ana upofu bado anaishi kwenye ile nyumba, anajitafutia rana isiyokuwa na sababu. Hata kama ametoa fedha yake aenda akachukua kwa mwenyekiti wake wa mtaa huyo wa CCM ili apate haki yake, ili ile dhambi na rana isiwe mikononi mwake. Yamkini alipotoshwa. Nimepata taarifa diwani wa wananchi yupo ambaye alipita bila kupingwa, huyu anaitwa Eliud Olio Eliud nani? Nimepata jina lake hapa. Anaitwa Mbogera, Eliud Mbogera yupo. Mwananchi wake anadhulumiwa yupo. Mwenyekiti wa mtaa huo wa Mtakuja anaitwa Corneli Mwasapili yupo. Mwananchi wake anateseka yupo. We nyumba umewahi kusikia wapi wanauza 1,300,000? Hata uwanja tu hapa jiji unaweza ukapata? Hata uwanja unapataje ndugu zangu? Kwa hiyo naomba tubebe udhaifu ule. Sisi tunatoa siku 3 hapa, huyo mama au amepata haki zake, diwani ananisikia, waziri anayehusika anasikia, vyombo vya habari vipo, kapelekeni habari njema hii kwamba yule mama bila kujalisha hatujui ni chama gani apatiwe haki zake za msingi kwa sababu hakupenda kuugua. Badala yake tunamshauri serikali na hilo eneo wamchukue yule mama wakampeleke pale wampatie matibabu apone ili hali yake ya afya irudi kama kawaida. Huo ndio utu wa kibinadamu. Lakini tusipofanya hivyo, Chadema baada ya siku 3 tutatuma wanasheria wetu na tutafungua kesi mahakamani. Tuwe tayari. Wangapi wako tayari tukaungane nao? Asante sana Wanaiganjo. Baada ya siku 3 tutarudi hapa. Lakini tutatafuta njia mbadala, kila mtu mwenye 100, mwenye 200, mwenye 300, tuchangishane, tuhakikisha huyu mama tunampeleka hospitalini. Yamkini Mungu ni mwema na akapona akarudi kwenye hali yake ya kawaida. Hilo ni jambo tutakwenda kulitekeleza kama Chadema.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.